Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mwanakandarasi na mmiliki wa kampuni ambayo ilipewa kandarasi ya kujenga chumba kipya cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Mbale katika kaunti ya Vihiga amejitokeza. Hii ni baada ya lango kuu la mjengo huo kuporomoka siku ya Jumapili na kumuua mtu mmoja na kuwajeruhi kadhaa wakiwemo mafundi 7. Mwanakandarasi huyo anadai chanzo cha kuporomoka kwa mhimili wa lango hilo ni kutokana na kugongwa na lori la kusafirisha mchanga. Mwanakandarasi huyo amesema kwamba alifuata sheria zote na wahandisi pamoja na wakaguzi walizokuwa wamempa kibali cha kuendelea.
Kufuatia kisa cha siku ya Jumapili ambapo mjengo wa chumba kipya cha kuwahifadhi wafu katika hospitali ya rufaa ya Vihiga kiliweza kuporomoka na kumuua fundi mmoja papo hapo na kuwajeruhi wengine, mwanakandarasi aliyokuwa anahusika ameweza kujitokeza, manake maafisa wa polisi na mashirika ambayo yanahusika kuhakikisha ubora wa ujenzi yalikuwa yanamsaka. Aliweza kujitokeza na ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na kuelezea ni kipi kilichojiri kutokana na kuporomoka kwa mjengo huo.
I'm Jeremiah Kebwaro, the director of McFinney Healthcare. I'm the main contractor of Vihiga Funeral Home, which we got an accident. That's on Sunday, and we lost one person and one casualty who is at the main hospital getting treatment. And I'm getting that he's doing well. Yeah, I got the information from my technical team. I usually I stay in Nairobi. I usually have the technical team at the site. So they called me. They told me that the gate has collapsed. And according to the technical person who are at the site, there was a truck, that's a tipper, which usually park when it's around Vihiga, which usually park in the evening. So they are saying it came, and when it was reversing, it touched, it knocked the one of the columns. And I think that is the major cause we can say made the accident to happen. Do Muchari, for example, Muchari, I can say because it's related with Vihiga, we have done Kakamega Funeral Parlor. It's over 100 body capacity, well done from scratch, and it's doing well. It can be confirmed.
Na halmashauri ya usambazaji dawa ya KEMSA imetoa shehena ya dawa za kupunguza